E bwana, weekend njema kwako shabiki ambaye sasa hivi umeamua kuchili nyumbani na kuweza kusikiliza habari ambazo tumekushushia hapa mjengoni, na lengo kubwa ni kuweza kukufikishia kile ambacho kimejiri Bongo Tanzania na nje hii Bongo Tanzania. E bwana, jana tulikuwa tuna ugeni pale airport ambako mwanadada Tanasha Donna kutoka Kenya ameamua kushuka Bongo Tanzania, na lengo kubwa ni kuweza kumleta mtoto kwa baba yake, lakini kuna kubwa zaidi ambalo limeamua kushuka na limeamua kumleta Bongo Tanzania na kuweza kutufikishia ama kuweza kusambaza upendo kwa Watanzania wote kwa ujumla. E bwana, hakuna asiyejua kwamba Tanasha Donna na mtu mzima Diamond Platnumz walikuwa na mahusiano hapo awali. Tunasema kwamba walikuwa na mahusiano kwa sababu wakati wanaachana habari nyingi zilivuka kwamba waliachana na mambo mengine mengi, na kwa sasa hivi ndio tunatumia lugha ya kusema kwamba walikuwa na mahusiano. E bwana, jana sasa mwanadada Tanasha Donna alishuka airport Bongo Tanzania na aliweza kupokelewa na watu wa karibu wa mtu mzima Diamond Platnumz na kupelekwa moja kwa moja mpaka nyumbani kwa mtu mzima Chibu Dangote. Namzungumzia Diamond Platnumz, msanii nguli wa Bongo Flava hapa nchini Tanzania. Na lengo kubwa ambalo tulikuwa tukilifahamu sisi ni kwamba huenda ikawa Tanasha Donna ameamua kumleta mtoto kwa baba yake ili waweze kushare kile ambacho ameamua kushare na mwanae, kama ambavyo tumeona mwanadada Zari the Boss Lady ambaye aleta watoto wake na kuweza kushare kile na baba yao pamoja na vitu wengine kama hivyo. Lakini kwa Tanasha Donna imekuwa tofauti kidogo, kwa sababu ameamua na yeye kuja kumleta mtoto wake, lakini kuna kubwa zaidi ambalo pengine huenda kama limemleta. E bwana, wengi tunafahamu kwamba Tanasha Donna ni msanii, ukiachana na kwamba ni mzazi wa Diamond Platnumz, lakini pia ni msanii wa nyimbo kadhaa wa kadha na ameshafanya ngoma nyingi sana. Ukiangalia kuna ngoma ambayo inafahamika kwa jina la Lea ambayo alikuwa yeye pamoja na Masauti, na ni ngoma ambayo ilifanya vizuri na kideo kinaonekana design fulani kama kideo fulani kimeua. Lakini pia hapa Bongo Tanzania ana korabo nyingi sana na ngoma hizo zimeendelea kutusua mipaka ya nje ya Tanzania na nje ya Kenya pia, ambayo ngoma mojawapo ilikuwa akiwa na Mbosso Khan, ngoma inayofahamika kwa Lavi, ambao wale mashabiki wa mwanadada Tanasha Donna pamoja na mashabiki wa Mbosso Khan nafikiri wanaelewa kile ambacho naongea. Lakini kubwa zaidi ni ngoma ambayo ilipokelewa kwa shangwe kubwa na watu waliipokea na kuweza kuikubali zaidi, ngoma ambayo amefanya na mtu mzima Diamond Platnumz. Hakika wengi tulikuwa tunahamu kuona kile ambacho mtu mzima Diamond Platnumz amefanya na mwanadada Tanasha Donna kutokana na ngoma hiyo ya Gere, ambayo ngoma kideo chake bwana kilikuwa kideo kikali sana na kilipokelewa kwa shangwe nyingi, na ilikuwa ni video ambayo imetizamwa na watu wengi sana katika ukurasa wake wa YouTube, mtu mzima Diamond Platnumz pamoja na mwanadada huyo. Bwana, sasa hivi habari ambayo imetufikia ni kwamba mwanadada Tanasha Donna kwa sasa hivi yuko studio za Wasafi, na pale studio bwana kuna wasanii wengi sana kadha wa kadha, akiwepo Mbosso Khan, Lava Lava pamoja na Rayvanny Vanny Boy, lakini pia baba mtu mzima CEO wao mtu mzima Diamond Platnumz naye pia yuko pale. Sasa hatujajua kwamba kinachoendelea ni nini, lakini kwa habari za chini chini tumepata fununu kwamba huenda ikawa mwanadada huyu Tanasha Donna amekuja kuendeleza kusambaza upendo wa Bongo Flava wa mziki kutokana na wasanii hao. Huenda ikawa amekuja kufanya korabo na wasanii hapa wa hapa Tanzania, hususan wasanii wa WCB. Lakini kwamba ikumbukwe kwamba mtu mzima Diamond Platnumz alishawahi kuhojiwa kuhusiana na ngoma zake pamoja na Tanasha Donna kipindi kile ambako walikuwa wameachana, na akasisitiza kwa kusema kwamba ngoma ziko nyingi ye pamoja na Tanasha Donna ambazo bado hazijatoka na nyingine ambazo zilikuwa tayari zimeshaandaliwa video, zilikuwa ni kutoka katika harakati tu za kuachiwa ziweze kutoka, lakini hatima yake baada ya hili ambalo limevuma zikashindikana kutoka. Na pia tuliweza kumfuatilia mwanadada Tanasha Donna na tukamhoji mambo mawili matatu kuhusiana na ngoma hizo, naye pia alikiri kwa kusema yeye pamoja na mtu mzima Diamond Platnumz na WCB kwa ujumla na wasanii wengi kutoka WCB na nje ya WCB wana ngoma zao ambazo tayari zimesharekodiwa, nyingine pia zimeshaandaliwa video, zimeshakaa, na tulisubiri huenda ikawa basi katika ngoma hizo mojawapo huenda ikaachiwa, lakini mwisho wa siku hatukuona ngoma yoyote ambayo imeachiwa, isipokuwa tuliona ngoma zake tu za wasanii kutoka Kenya na wasanii wengine kutoka nje ya Kenya ambao ziliamua kuachiwa na ngoma zilifanya vizuri. Sasa bwana, kifupi mwanadada Tanasha Donna amekuja kusambaza upendo wa Bongo Flava na amekuja kusambaza upendo na wasanii wetu wa hapa Bongo. Hiyo inaonyesha ni jinsi gani mziki wetu wa kibongobongo unaendelea kukua kwa kasi kubwa. Mwanadada ametoka Kenya na Kuja kuweza kufanya mziki ambao kwa hapa Bongo umepata respect kubwa na kuendelea kupata umujiko mkubwa kutoka kwenye nchi jirani. Sasa pale ndani kuna wasanii wengi na kadha wa kadha ambao wako pale ndani. Kimzungumzia mtu mzima Rayvanny Vanny Boy, ambako hatujaona collaboration ambayo yoyote ile ambayo ameifanya yeye na mwanadada Tanasha Donna. Kwa hiyo pengine huenda ikawa collaboration hiyo ya Tanasha Donna iliyomtoa Kenya kumleta hapa Bongo Tanzania, pengine huenda ikawa ni ya yeye pamoja na Rayvanny Vanny Boy, lakini pia pale kuna Lavalava, lakini pia kuna Mbosso, na tumeona Mbosso ameshafanya naye ngoma na ngoma ilikuwa kali kinyama, na Mbosso respect kwake bwana, umeua sana katika ngoma hii, ngoma ambayo inafahamika kwa jina la Lavi, na ngoma hile bwana, mashairi yake Mbosso ambayo ameyatumia kama kawaida, tunamfahamu Mnyamwezi Mbosso ni mtu wa kutia mashairi fulani hivi ya kidesign fulani kama ya kimahaba, lakini mahaba yenyewe ni ya kule pwani Zanzibar, na ndivyo ambavyo amefanya katika ngoma hiyo ya Ravi. Sasa kwa awamu nyingine huenda ikawa akaamua kurudia ngoma na Mbosso Khan kwa sababu ngoma yao ilifanya maajabu. Lakini je, pia kuna mtu mzima Diamond Platnumz pale ndani ambako ni Baba T ambake ni mume wake, alikuwa mchumba wake hapo awali na alikuwa ni mtu wake wa karibu. Pengine wanaweza pia wakaamua tena kufanya ngoma nyingine kadha wa kadha na zikaendelea kuvunja masoko mbalimbali ya hapa nchini Tanzania na nje ya Tanzania. Bwana, mwanadada Tanasha Donna ameshatimba Bongo Tanzania, na kinachoendelea kwa sasa hivi anaendelea kuandaa ngoma, pengine huenda akaamua kufanya mapinduzi, lakini kubwa zaidi lilomleta ambayo tumepata nyapio nyapio wa chini ni kuweza kumleta mtoto kwa baba yake na kuweza kuspendi na vitu vingine kama hivyo na kuweza kufanya mengine maajabu kama hayo. Na lakini kuna ngoma nyingine ambazo tayari walikuwa wamesharekodi na wasanii wengine kutoka hapa Bongo Tanzania, na kikubwa zaidi inavyosemekana kwamba huenda ikawa pia hilo limemleta kuweza kutengeneza video na vitu vingine kama hivyo. Lakini kinyapio wa chini kwa chini ni kwamba tayari kwa sasa hivi mwanadada Tanasha Donna yupo mjengoni WCB Wasafi Rekodi, na tujajua kwamba anataka kuachia ngoma na nani, na sisi tukaona kama Msafi Media sio mbaya tukaweza kukufikishia habari hizi ili uweze kuelewa kwamba kwa sasa hivi ni kipi ambacho kimeendelea. Maana baada ya kupokelewa jana maneno yalizidi kuwa mengi mitandaoni, wengine walizidi kudisi maneno kadha wa kadha, wengine wakasema kwamba ni kwa nini mtu mzima Diamond Platnumz hakwenda kumpokea yeye mwenyewe pale, isipokuwa ameamua kutuma watu wake wa karibu. Bwana, kama tunavyofahamu mtu mzima Diamond Platnumz Chibudi ni mtu wa mambo mengi, ni CEO ambaye anamiliki kampuni mbalimbali, kwa hiyo mambo ni mengi. Kwa hiyo kwa kutokana hakupata nafasi, lakini ametumia ukarimu wa kuweza kutuma watu wake wa karibu na kwenda kumpokea. Bwana, sisi ni Msafi Media na sisi jana tulihudhuria na tulikuwa pale karibu kwenye kile ambacho kinaendelea, na sisi tukaona sio vyema na leo tukaamua kukufikishia harakati ambazo mwanadada huyu anaamua kuzifanya hapa Bongo Tanzania. Na maneno yalizidi kuwa mengi mitandaoni, wengine walikuwa wakiuliza kwamba Tanasha Donna ameamua kuja kuonyesha kwamba yeye ni mwanadada nguli na ana uwezo wa kuweza kumfanya mtu mzima Diamond Platnumz kuweza kukaa sawa. Na kitu hicho bwana Tanasha Donna alikikanusha kwa kusema kwamba kilichomleta huku yeye si mapenzi, isipokuwa kilichomleta huku ni kazi pamoja na mtoto kuweza kumuona baba yake. Na swala la mtoto kumuona baba yake kwa sasa hivi tayari mtoto kashamuona baba yake tokea jana, na wameshare mambo mengi sana, na unaambua Diamond Platnumz jana alikesha na mtoto wake na mambo mengi na kucheza vitu kama kadha wa kadha, lakini kilichomleta kikubwa zaidi ambacho mwanadada Tanasha Donna baada ya kusema kwamba amemleta mtoto na kazi, kwa sasa hivi yuko busy na kazi ambayo imemleta hapa Bongo Tanzania na ndo anaendelea kuifanya. Lakini kumbukwe kwamba kulitangazwa kwamba mwanadada Tanasha Donna ana vitu vingi na kazi nyingi ambazo tayari ameshakuwa amezifanya na wasanii wa nje ya Tanzania, wa nje ya WCB hapa. Najua unataka kumjua kwamba amefanya kazi na wasanii gani na msanii gani mpaka sasa hivi ambayo haijawahi kutoka msanii huyo kutoka nje ya WCB, na muunganisho wao walikuwaje, wakakutanaje. Bwana, habari zote utazipata hapa hapa Msafi Media, lakini kwa sasa hivi tumeamua kukufikishia hiyo ambayo imetufikia kwa sasa hivi ni kwamba Tanasha Donna yuko WCB pale studio na anaendelea kufanya unyamwezi wake, lakini tukae mkao kula kuanzia sasa muda wowote, pengine mwanadada huyu akaamua kutushushia ama kutuachia kichupa hicho ambacho ameamua kufanya na msanii huyo yoyote kutoka pale WCB. Pengine huenda bahati hiyo ikamshukia mtu mzima Rayvanny Vanny Boy, lakini pia pengine bahati hiyo ikamshukia mtu mzima wa mapenzi Lava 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 Baita kuhusiana na ngoma hizo. Lakini pia kuna CEO wao, bosi wako mtu mzima.
Diamond Platnumz pia pengine wakaamua kufanya mapinduzi ya kuachia ngoma hiyo. E bwana, Ramadhani Ngore ndo presenter wako, lakini pia Msafi Media ndiyo po ambako najidai, na usisahau kubonyeza neno subscribe loko chini ya video yako hii, kutatokea alama ya kengele, kuibonyeza kuweza kupata notification zetu na habari zetu mbalimbali. Asanteni. E bwana.